Hata mchezo wa dabi ukiangalia kikosi ambacho kocha alikuwa amepanga sio kikosi kile ambacho ni kipi ambacho kimetoka na mwalimu mwenyewe. Mwalimu alijaribu kuona kwamba awatumie wachezaji ambao wanafahamiana ili pateni zao za mazoea zifanyike vile vile ambavyo walikuwa wanacheza. Ukiangalia first 11 ya Yanga hakukuwepo mchezaji ambaye ni mpya, wote ni wale ambao wote walikuwa wanacheza ndani ya Yanga, si umeelewa? Kwa hiyo nini ambacho alikuwa anakitaka kama ni wachezaji wapya waanze kuingia taratibu taratibu. Kwa hiyo mbinu ambayo inatumika mpaka dakika hii sio mbinu ya kocha mpya, ni mbinu ya wachezaji ya makocha waliopita ndio ambao zinatumika, kwa maana uzoefu wa wale wachezaji ambao wako ndani ya Yanga. Ukiangalia Yanga tuliona mapungufu kwenye eneo la ushambuliaji. Wakicheza na Simba, Yanga walikuwa wanaonyesha mikimbio, mipira mirefu, wanapigiana, wanapasiana vizuri kwenye miendo mizuri, lakini kwenye finish Yanga hawakuwa vizuri. Licha ya kwamba amepata goli, lakini ukiniambia mimi kwa upande wa Yanga walikuwa wanaweza kufanya build up nzuri, wanafika mbele, lakini mbele malengo ya kuenda kufunga, kuna sehemu patterns zilikuwa zinakataa kuungana.